Habarini za saizi, naitwa Joyce Chaka. Ninawakaribisha katika channel yangu ya Joyce Chaka's Channel. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuondoa vitambi au ni vitu gani tunaweza kutumia ili kuondoa vitambi kwa muda mfupi. Okay. Hapa tutatumia limao, lemon, tutatumia pilipili hoho, green pepper, na tutatumia tangawizi, ginger, na tuna asali pia na maji ya moto. Okay, sasa tunakwenda kuanza kuandaa. Okay, fatana nami. Tutaimenya tangawizi yetu. Hii tangawizi, limao na hoho tayari nimekwisha viosha, viko safi na salama. Nimekwisha viosha kwa maji safi na salama. Natakiwa uoshe kabla ya kuanza kuandaa. Naimenya tangawizi yetu vizuri. Nimekwisha imenya tangawizi yetu vizuri. Sasa hii tangawizi nitakwenda kuisaga kuwa laini kabisa kama unavyoona. Nakwenda kusaga tangawizi yetu. Tunaendelea kusaga tangawizi yetu.
Okay. Sasa nitakwenda kuichuja tangawizi yetu kwa maji ya vuguvugu, na hatutakiwi tutumie hiki chombo cha plastiki kwa sababu tunatumia maji ya moto au maji ya vuguvugu. Kwa hiyo plastiki na maji ya moto sio salama. Kwa hivyo tunaweka tangawizi yetu katika sufuria. Tutatumia vijiko viwili vya tangawizi, vijiko vya chakula viwili vya tangawizi. Okay, nimeshaweka tangawizi yetu katika sufuria. Nachukua maji ya vuguvugu, taweka. Tachanganya vizuri. Kisha nitakwenda kuchuja. Kwa leo ninatumia chujio hili ni la plastiki, ila kwa wewe nakushauri utumie chujio la chuma, kwa sababu maji kama nilivyokuambia ni maji ya moto au vuguvugu, sio vizuri kutumia chombo cha plastiki, ila kwa leo nitatumia hili chujio la plastiki. Nakwenda kuchuja vizuri hii juisi ya tangawizi. Vizuri kabisa juisi yetu ya tangawizi. Tutaongeza tena maji ya vuguvugu katika haya machicha ya tangawizi ili kuchuja tena kwa mara ya pili. Kwenda kuchuja tena haya machicha kwa mara ya pili. Hapa ninatumia kijiko hichi kuminya ili kuhakikisha ile juisi yote katika haya machicha inatoka na kuingia katika glasi. Ndio maana natumia kuminya kwa kutumia kijiko hiki. Okay, tayari. Sasa tunakwenda kuandaa pilipili hoho yetu, green pepper. Tunakwenda kuandaa hii pilipili hoho, ninaikata katikati. Unaweza ukatumia kipande kimoja kama hiki, nusu, ila kwa mimi huwa napenda kutumia nzima, ila kwa wewe sio lazima utumie nzima, unaweza ukatumia kipande kimoja, yani nusu ya pilipili hoho kama unavyoona. Haya, tutakwenda kuisaga pilipili hoho hii. Saga vizuri kabisa. Hapa nimekwisha saga pilipili hoho yetu. Tutakwenda pia kuweka maji ya vuguvugu tayari kabisa kwa kuchuja juisi yetu ya pilipili hoho. Tutakwenda kuchuja pilipili yetu hoho katika glasi ili kupata juisi ya pilipili hoho. Nitarudia tena kwa mara ya pili ili kuhakikisha tunapata ile juisi yote ya pilipili hoho ndani ya haya machicha ya pilipili hoho. Hii ni juisi yetu ya pilipili hoho kama unavyoiona, na hii ni juisi yetu ya tangawizi. Sasa nitakwenda kukata limao. Nitakwenda kukata slice za limao ili kuchanganya pamoja katika juisi yetu ya hoho na tangawizi. Nitakwenda kukata slice za hili.
Limao. Slice kama hivi. Okay, tunaendelea kukatakata zile slice za limao. Sasa tunakwenda kuchanganya hii juisi yetu ya pilipili hoho pamoja na juisi ya tangawizi. Tunakwenda kuchanganya pamoja. Takoroga vizuri mchanganyiko wetu. Nitakwenda kuongeza maji ya moto katika juisi yetu hii. Na nitakwenda kuweka hivi vipande au hizi slice za limao katika juisi yetu. Nachanganya. Okay, juisi yetu imejaa sana, ngoja tuipunguze kidogo ili tupate nafasi ya kuweka vipande vyetu au silesi za limao. Okay. Okay, tumekushaweka silesi zetu za limao. Tutakwenda kuongeza katika juisi hii vijiko 2 vya asali, ila asali sio lazima kuchanganya katika juisi hii, unaweza kutumia bila kuongeza asali, ila kwa sababu tumetumia limao, tangawizi. Unajua tangawizi pia ina ukali fulani hivi, na limao kama unavyojua pia lina uchachu uchachu. Kwa hiyo kufanya juisi iwe na ladha nzuri ili unywe pia kwa kuenjoy, unaweza ukachanganya vijiko 2 vya asali kwa ujazo huu wa glasi hii, vijiko 2 vya asali, lakini sio lazima.
Kijiko cha kwanza. Kijiko cha pili. Tutakwenda kukoroga vizuri juisi yetu ili asali pamoja na hii juisi ya tangawizi na pilipili hoho na limao kuchanganyika vizuri kabisa, kwa tayari kwa kuitumia. Okay. Bila shaka juisi yetu iko tayari kwa kutumia. Juisi yetu kama unavyoiona iko tayari kwa kutumia. Juisi hii ni nzuri sana uitumiapo kila siku asubuhi unapoamka, kabla hujala kitu chochote, hakikisha unatumia juisi hii, na kila siku usiku baada ya chakula cha usiku hakikisha pia unatumia juisi hii kila siku, glasi mbili asubuhi, moja kabla ya kula kitu chochote, na usiku baada ya chakula cha usiku glasi moja pia. Juisi hii ni nzuri, inasababisha pia kuondoa mafuta katika matumbo yetu na matumbo yetu kuwa flat. Mimi kila siku huwa natumia juisi hii asubuhi kabla sijala kitu chochote, na usiku wakati nimeshamaliza kula chakula cha usiku pia huwa ninatumia glasi ya juisi hii. Okay, juisi yetu iko tayari kwa kutumia. Wapenzi wangu, msisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kucomment, kushare, bila kusahau kubonyeza ile alama ya kengele ili kila video nitakayopost uwe wa kwanza kuipata. Asanteni na kwaherini, tuonane wakati mwingine.